Siku mbili kabla ya maandamano yaliyopangwa ya Alhamisi kuadhimisha kumbukumbu ya maandamano ya Juni tarehe 25 mwaka 2024 dhidi ya mswada wa fedha ambapo watu 62 waripotiwa kupoteza maisha yao. Kundi moja la vijana huko Ruiru limetangaza kwamba hawatashiriki maandamano yaliyopangwa. Wakizungumza chini ya mwavuli wa vuguvugu la One Tribe One Nation, Gen Z huko Ruiru, vijana hao walisema maandamano yao ya awali hayakuendeshwa na vyama vya kisiasa au miungano, bali ni kutaka kuwa kwenye bera isiyo na ufisadi na ukosefu wa haki. Pia walidai maandamano yajayo yametekwa na wanasiasa wanaodaiwa kutaka kujinufaisha kisiasa kutokana na vifo vya vijana waliotajwa kuwa wazalendo wa Wakenya. Kikundi hicho kiliwataka wananchi kusalia majumbani mwao au kuendelea na shughuli zao za kawaida za kila siku, huku wakiwakumbuka na kuombea waliopoteza maisha wakati wa maandamano hayo.
There shall be no Gen Z's protest on Thursday, 25th June 2026. And we repeat it again. There shall be no Gen Z's protest on Thursday. Gen Z's power. Power. Our position is informed by one simple principle: the preservation of life and the pursuit of our ideals through wisdom, responsibility, and peaceful civic engagement. We did not rise because of political parties. We did not rise because of coalitions. We did not rise because of politicians. We did not rise because of activists. We rose because we desired a better Kenya.
Gen Zs will not accept self-illed politicians who come and want to mobilize and pretend that they are our leaders. Today I want to ask us Gen Zs, one tribe, Who appointed these people as our leaders?
one nation. Nobody.
Who appointed them as our leaders?
No one.
And why will they go and claim that they are giving a presser or giving directions on what should happen on Thursday? As Gen Zs, we are saying that on Thursday we'll stand with one voice to commemorate the lives that we lost 2 years ago.
We will not allow anyone to lead us anywhere. We will do whatever we've planned. As Gen Zs, we are leaderless, tribeless, and we will not allow any political party to come in between and lead us. Comrade Power.
Power.